Yo, what's up? Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu, unatakiwa ufahamu kwamba wimbo wa Sorry ambao aliimba mtu mzima Justin Bieber ndio wimbo ambao unaongoza kwa kutopendwa katika mtandao wa YouTube. Yaani mpaka sasa hivi ambavyo unaingia mtamboni una dislike karibia milioni 10. Kwa hiyo na wote tunafahamu kabisa kwamba ni jinsi gani YouTube ilibadilisha maisha ya Justin Bieber, kwa sababu Justin Bieber alikuwa ni mtu ambaye anarekodi ngoma na azitupia katika mtandao wa YouTube, na baadaye watu kama akina Usher Raymond wakaja wakamuona na akaweza kumshika mkono, lakini this time around wimbo wake ambao unafahamika kama Sorry ndio unaongoza kwa kutopendwa katika mtandao wa YouTube kwa sababu una dislike 10,000. Bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tu, kuweza kuunlock hizo information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kama wewe ni mgeni utabonyeza maandishi ni mekundu, yatabadilika rangi na kuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Bana, moja kati ya story ambazo zimemake headline katika mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize. Kumbuka kabisa kwamba siku ya jana msanii Harmonize alikuwa akifanya tamasha lake kule Tegeta jijini Dar es Salaam, ambapo nataka nikusogezee moja kati ya vitu ambavyo vili happen katika tamasha hilo, moja kati ya vitu ambavyo Harmonize alivifanya katika tamasha hilo. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho Harmonize alikifanya pale ni kuonesha love yake kubwa kwenda kwa mtu mzima Mbwana Ali Samatta. Baada ya kuwa ameonesha love lake, ni kwanza Harmonize alifanya show akiwa amevaa jezi ya Aston Villa, na baadaye aliambia mashabiki wapige makofi 20 kwa ajili ya mtu mzima Mbwana Ali Samatta. Lakini kikubwa ni pale ambapo Harmonize leo ameweza kupost ile clip ambayo aliweza kukaribishwa na watu katika hiyo sehemu ambayo inafahamika kama Tegeta jijini Dar es Salaam. Baada ya kukaribishwa na watu, zilipigwa shangwe nyingi tofauti tofauti, lakini vile vile katika shangwe hizo bodyguard wa Harmonize ameweza kuchaniwa suruali. Sasa baada ya kuwa amepost clip hiyo, comments zilikuwa ni nyingi katika mitandao ya kijamii. Nataka nikusogeze kwenye comment section niweze kukusogezea maoni ya Watanzania kuhusiana na hichi kitu ambacho Harmonize ameweza kukiposti mapema hii leo. Moja kati ya comment imesema umeua baba, majirani hoi. Mtu mwingine kasema jeshi follow me. Mtu mwingine kasema drop that shit. Mtu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Huyu mwingine kasema jeshi. Mtu ambaye anafahamika kama Lili Michirumbi kasema Konde Boy. Watu wameendelea kuweka comment tofauti tofauti. Mtu ambaye anafahamika kama Lizo Mangoto CPU kasema bado hawakufiki ndugu yangu, watatii hii mwaka. Mtu ambaye anafahamika kama Chilambo kasema bodyguard kaibana modo hadi imemuumbua. Huyu mwingine kaweka emoji za fire, huyu mwingine kaweka emoji za love, huyu mwingine kasema Konde Boy tisha sana. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wanaziweka katika mitandao ya kijamii. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Vincent Trashid kasema hatari. Mtu mwingine kaweka emoji za fire. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Freddy Free kasema sisi ndo wenye mji. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuzidropisha kupitia katika ukurasa wa Harmonize kufuatia hii post ambayo ameweza kuipost ambayo inamuonesha akiwa anakaribishwa na watu, nderemo na vifijo vikiwa vinapigwa kule Tegeta Nyuki. Lakini baadhi ya watu wameweza kuongelea ile suruali ambayo inaonekana kabisa imepata kama kakreki fulani hivi, na tumesikia comment moja ikisema kwamba bodyguard inasemekana ameibana sana mpaka ikaja kupasuka. Bana, usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe, kutokana kwamba YouTube wametoa nafasi ya bure kabisa kwamba kila mtazamaji ana maoni yake ambayo yeye anakuwa akijisikia kuweza kuyaweka. Utaweza kuandika maoni yako kwenye comment section, na kama kawaida yetu Elly Media tutakujibu muda huo huo ambao utaweza kucomment. Boom shakala.